Kwa niaba ya serikali ninataka kuhakikisha sasa kwamba unaenda kupewa PF3, unakwenda hospitali uweze kupata matibabu, alafu taratibu zingine zote za kisheria zitaendelea kama kawaida, sababu wewe hujakimbia, upo wewe endelea na hizo, tibu afya yako, mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa hilo mimi ndo naweza kulisema kwa upande wa yeye mhusika. Kwa upande wa tukio zima, naomba niseme kwa niaba ya kina mama, jamani, huku duniani sisi tunaishi ni watu wawili tu, ni wanawake na wanaume. Tabia zetu zinatofautiana sana. Kama mama, unafikiri kwamba mume wako labda ni mtembezi, tafuta njia ya kuelewana naye. Usifikiri kila mwanamke anayeongea naye ni mpenzi wake. Yaani kazi zetu, maana ya kusema kwamba sisi ni wawili tu, manake hata biashara zinategemeana wanawake na wanaume. Hata kwenye kazi za kitaaluma tunategemeana ni wanaume na wanawake. Maisha ya kawaida ni wanaume na wanawake. Hakuna mahali utaenda useme hapa ni wanaume tu, hapa ni wanawake tu.
Poleni mama, sisi tumesema tuje kwa ajili ya kushuhudia hicho kilichotokea ambacho tumekiona mtandaoni, na nikapata taarifa kwamba hajaenda hospitali. Sasa tukawa tunataka kujua kwa nini hajaenda hospitali, maana tayari jalada likishafunguliwa polisi. Sasa nikawa nimeamini kwamba kwa sababu jambo limeshatokea na linarushwa rushwa namna hii, labda linaendelea vizuri, mwenyewe amekwenda polisi, amepewa PF3, ameenda hospitali, anatibiwa kwa sababu ameumizwa. Alafu ya mambo mengine ya kijamii ndio tuje tuyaangalie. Kwa nini wamegombana na mwenzake, kwa sababu tayari sasa hii imeshaleta mazingira ambayo kijamii sisi inatubana namna ya kulishughulikia, lakini hatuwezi kuacha kulishughulikia kwa sababu ni uonevu.
Mara baada ya kuona video clip ile katika mitandao ya kijamii, tulianza hatua za uchunguzi na mpaka sasa hivi tunaendelea na uchunguzi huo, lakini kwa bahati mbaya sana victim alifika kituo cha polisi Majengo akapewa PF3, lakini hakurudi tena kwa ajili ya kuandika statement na hatua nyingine za kiuchunguzi. Kwa hiyo kupitia forum hii tumeweza kumuona huyu muhanga, tutapata maelezo yake na then tutaendelea na hatua nyingine za kiuchunguzi. Lakini jambo kubwa ambalo sisi jeshi la polisi tunataka kusisitiza ni tabia ya watu kujichukulia sheria mkononi. Hata kama amemfumania, haikuwa sahihi sana kwa yeye kujichukulia hatua hizo ambazo alipaswa kuzichukua. Kwanza, ugoni kwa sheria za Tanzania bara si kosa la jinai, ingawa linaweza likazalisha jinai kama ambavyo imetokea hapa. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba haki inakuwa facilitated. Nitoe rai tu kwa Mwalimu Agnes Mushi, tumesha baini kwamba yeye ni mwalimu wa Northern Highland pamoja na mume wake Vincent. Kukimbia kimbia hakutawasaidia. Ni vema wajisalimishe kituo cha polisi haraka iwezekanavyo. Vinginevyo tutawatafuta na tutawakamata mahala popote pale. Kitendo cha wao kuzima simu au kukimbia kimbia hakitawasaidia. Ni vema wafike kituo cha polisi ili wakabiliane na tuhuma ambayo inawakabili.
Usilie dada.
Jikaze ueleze.
Basi.
Tukafika, akaniambia eneo lenyewe ni hili na nyumba yenyewe ndio hii. Hapa ni mahali nilikuwa nikiishi zamani na nini, maelezo mengi alinipatia. Nikamwambia sasa, akaniambia unaona nyumba inaharibika, nimefanya kama store, nimeweka vyombo vyangu humu kwa ajili ya shambani, kuna majembe, kuna kila kitu ambacho kinahusika na mambo ya na mapipa ya mahindi kama nilivyoona, maana alichukua ufunguo. Kuna nyumba ambao ni ya udongo, nadhani ilikuwa ni kama jiko. Akatoa funguo, akafungua mlango. Mimi najiamini kwa sababu nikifika pale, kwanza kabla ya yote sijaenda nilimuuliza kama umeachana na mke, kwa mfano tukaingia ubia wa kibiashara, hawezi Hawezi akaja baadaye nyuma akaleta tofauti kwamba kwa nini tumeshirikiana katika swala la biashara. Akamwambia hapana, tulishatengana na kila mtu ana majukumu yake. Mimi hawezi kunifuatilia kwenye swala langu sababu ni muda mrefu toka tumetengana. Basi kwa hiyo mimi mpaka kufika pale nilikuwa nimejiamini kwamba niko katika mikono salama na ni mtu nilikuwa nikimuona kwa muda mahali nilipokuwa nikifanya. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kwamba ningeweza hata kutafuta labda mtu nikaenda naye maeneo yale. Na nikajua ni Soweto. Soweto kama ninavyojua mimi ni sehemu ambayo ina watu, sio sehemu ya kutisha. Useme labda ilikuwa ni usiku wa manane, hapana. Wakati tunaendelea kujadili yale, wakaja wamama wawili huku wakipointi vidole maeneo tulikuwa tumekaa sisi, maana barabarani na hapo kuna hiyo nyumba ni karibu. Wakaja wanajazba, wakaanza kufoka wakitusi kwamba huyu ni nani? Wewe unatembea na malaya, hapa ni boma. Anamuuliza mume wake, hapa ni boma? Mimi nikabaki nimeduaa. Nakuuliza wewe nani, hata matumizi nyumbani ya watoto hujaacha, kumbe uko na malaya, huyu ndo anayekula pesa zako, anashindwa kuhudumia familia. Mimi nikamuuliza mwanaume huyu ni nani? Unamuuliza huyu ni nani? Malaya wewe! Akaniwasha kibao. Yule mwanaume alivyoona vile, kwanza yule mwanamke akaanza kupiga ukunga kwamba amemfumania mume wake. Yule mwanaume alivyoona kelele akampushi mwanamke akakimbilia, maana kuna migomba na mahindi eneo hilo. Basi mimi nikabaki pale sielewi kinachoendelea, sababu aliniambia hana mke, alafu nashangaa mke wake anakuja anasema na matusi mengi na kelele bila kusikiliza kwamba sisi tulipofika pale tulifika kwa nia gani, kwa lengo gani mpaka tuko pale. Yule kuna dada mwingine alifuatana naye, nadhani baadaye nilimtambua kama ni wifi, ni mdogo wake na yule mwanaume. Akazunguka nyuma kwenye nywele zangu, akanivuta nywele kwa nyuma. Kwa hiyo nikakosa ile balance ya mimi kuweza kupambana nao. Wakaenda wakanipush, wakanitupa chini. Walivyonitupa chini wakawa wananivuta nywele kwa nyuma. Wakawa wanavuta nywele zangu kwa nyuma huku wananipiga vibao vya uso.